Mradi huu sasa nina ufahamu vizuri. Ulianza mwaka 2019 uishe mwaka 2020 mwezi Septemba. Soko hili halina tofauti na la Magomeni. Yaliyotokea nilivyolikuta hili soko na changamoto iliyokuwepo, nilikuja hapa, nimetumia siku nzima kufanya kikao hapa kama alivyosema mwenyekiti wa soko. Serikali tukakubali changamoto za hapa na namna ya kukwamua. Nimekaa hapa tukafikia muafaka kwamba sasa malipo yake yaanze kulipwa, na alilipwa. Nilifuatilia mwenyewe, alilipwa, nikitarajia kwamba kazi zitakwenda kwa kasi. Na leo nilivyokuwa nakuja nilijua kabisa ninapoambiwa lifti nitaziona. Nilijua kabisa nitakuta kuna utofauti mkubwa. Lakini ni dhahiri nimefika hapa, unaona kabisa kwamba hawa mafundi walioko leo hapa wameongezeka kwa ajili ya ziara ya mkuu wa mkoa. Uongo kweli? Hatuwezi kufanya majaribio kwenye miradi ya serikali. Utaratibu wa mkandarasi yoyote, fanya kazi, leta certificate, ulipwe. Na kwa namna ambavyo tuliongea na Wizara ya Fedha, TAMISEMI, mkuu wa wilaya amethibitisha siku za kulipa malipo zimepungua, sio kama awali tulivyokuta. Sasa wewe consultant unabaki vile vile, changamoto ni ile ile. Hawa ndo watu ambao muangalie. Na hii kampuni Namis ni kampuni kubwa, ina hadhi, sio ya kulialia vicertificate. Wewe kazi zenyewe za kuokoteza, wanakushauri tengeneza hela nyingi, fanya kazi nyingi, tukulipe vizuri. Mnaokoteza okoteza. Kwa hiyo nyie inaonekana hapa mmeshindwa kazi, na mnathibitisha pamoja na ukubwa wenu hamna uwezo wa kufanya kazi. Ndio maana nasema uongozi wa manispaa ya Kinondoni, kama tutamaliza huyu Namis mumwangalie tena. Hapa iwe funzo, mnatukwamisha. Kwa taarifa hapa hujaisema, mnataka muongezee tena miezi sita. Miezi sita. Na hiyo miezi sita hamjataka eti paka kandarasi mshauri atakavyofanya tathmini atoe muda mwafaka. Yaani leo hatuwezi kutaja hapa tarehe ya kumaliza kazi. Sitaki. Ndio maana nimesema uongozi wa wilaya ya Kinondoni na manispaa sasa tusimame mguu sawa. Hatuwezi kuendelea kuchezewa. Huwezi wewe kama mkandarasi unaambiwa tena, serikali inakuambia kwanza huna hela unazotudai, halafu unaambiwa tengeneza, fanya kazi nyingi, tuletee certificate inayoeleweka, tukulipe hela zako. Kwa hiyo kwa staili hii maana yake mlikuwa mnaleta mafundi watano, kama leo hivi wamekuja tena kwa kushangaa, hawajaelewa hata kazi. Nimewakurupusha hapa, walikuwa bado wana nimewaona kabisa mnawapangia kazi ambao sasa nilipofika hamjawapangia kazi, hawajui cha kufanya. Wengine ndio maana wamesimama. Namis yuko wapi? Mwenye kampuni yuko wapi? NYIE MSINICHEZEE, msinichezee. Nimebeba dhamana ya kusimamia. Niliwasaidia sana mara ya kwanza mlipolia kwamba mlipo. Tumekaa hapa, nimetumia nguvu kubwa, tumefika mahali tukakubaliana kiasi kadhaa ndo sasa kiingizwe katika ongezeko la gharama. Madiwani wakakaa wakapitisha, wanasheria.
Tukiamini sasa sisi tumeshakuwa, hatutokuwa tatizo tena. Sasa tatizo limegeuka kuwa kwa mkandarasi. NAWAONYA, nikitoka hapa kazi ziendelee, kazi iendelee. Msinijaribu hata kidogo. Ninaujua sasa mradi huu vizuri. Hawa wafanyabiashara wasingekutwa na mvua hizo, tungeshaanza Januari hii wafanye biashara hapa. Hata maombi yale ya kubadilisha pale chini miezi 8 iliyopita waliyatoa mbele yangu, hakuna kinachofanyika. Sitaki, niwaombe sana mrejee kazini na muwe serious. DC, Wewe zunguka kote, panga ziara zako hapa.
Ndio Mheshimiwa Rais. Sawa Mheshimiwa Rais. Nalipokea.
Wewe zunguka hapa, unapita tu kama kijiwe chako.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Tuone wataondoka baada ya mkuu wa mkoa kuondoka au wataendelea na kazi. Alafu nyie mnatupaka matope tu serikali huko, hatulipwi hela. Sio kweli, sio kweli. Fanya kazi tukulipe. Sasa kama nguvu ya kufanya kazi unakoteza, unasema baada ya nini nimepata milioni 100, halafu ndio kisingizio za kudai milioni 100. Umeshalipwa katika bilioni 10, umeshalipwa bilioni 7. Katika bilioni 10 umelipwa bilioni 7. Lakini pia hata hizo hela huwezi kulipwa zote, kuna retention. Lakini hamtaki kusema. Je, hapa tulipo kwa mtu wa kawaida kusema kabisa ni kazi ya bilioni 7? Alafu huyu anayekutetea anasema ameshafanya 80%, hela aliyolipwa ni 75%. Uongo. Wote tunajua. Lift mliniambia miezi 8 iliyopita hamjaweka. Mnasema sisi tumeweka, kuna vitu fulani ndio tunataka kukamilisha. Nataka kuanzia leo mrejee kazini kwa nguvu zote. Lingine kuhusu wafanyabiashara wa soko la Tandale, nataka nitoe tamko la serikali. Mahali popote panapojengwa soko, wafanyabiashara kama waliondoshwa kupisha ujenzi wa soko, watu wa kwanza kurejea sokoni ni wale walioondoka katika soko hilo. Kwa hiyo kama mwenyekiti anatuambia kulikuwa na watu 1055, hao ndio wenye haki ya kwanza kuingia sokoni.